Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa, cha kufanya ni kitu rahisi, bonyeza neno subscribe kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, sijui na nini. Unakuwa unazipata hapa hapa kutoka Winner Media ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupitia matatizo mengine ya kusearch si kufanya nini, unakuwa unazipata hapa hapa. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba siku chache zilizopita waliweza kukabidhiwa kikombe chao pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa wameweza kumaliza wakiwa na alama 83 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu klabu bingwa wameweza kumaliza katika hatua ya robo fainali na ni matokeo makubwa yote ambayo wameweza kuyapata wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu, ikiwa imeweza kusheheni kikosi cha wachezaji ghali kabisa. Hapa nazungumzia mabilioni ya pesa ambayo ameweza kuwekezwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unafahamu pia kuna fainali kule mkoani Kigoma, fainali hizi ambazo tukaenda kuwakutanisha wababe wa ligi kuu Tanzania bara, mtu nafasi ya kwanza na ya pili. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, mchezo huo ambao utaenda kupigwa pale Lake Tanganyika. Unafahamu pia kuna sakata ambalo linaendelea pale wekundu wa Msimbazi, CEO na afisa habari. Hapa nazungumzia Barbara na Haji Sunday Manara. Sasa kuachana hayo, ameweza kuweka pembeni Haji Sunday Manara na kufocus kwenye mchezo huo, huku akiweza kuwatahadharisha wapinzani wake. Hapa nazungumzia Da Young African. Unafahamu kabisa amekuwa akiweza kuwachachafya mara kwa mara kuelekea kwenye michezo ambapo wanakutana, amekuwa akiweza kuzungumza mambo mengi sana. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kuelekea mchezo huo, huku akiweza kuwaahidi Da Young African kuweza kuwashushia kipigo kizito sana. Sasa Haji Sunday Manara amekwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kidogo waraka mrefu ambao ameweza kuzungumzia pia na yale ambayo ametokea na kuweza kusema kwamba tuachane na sakata hili ambalo watu wengi mmeweza kulipa macho kuhusiana na mimi na CEO. Nafahamu kwamba watu wengi mnapenda kujua kwamba nini ambacho kinachoendelea, ila nawaambiaje, tu focus kwenye mchezo, ila Yanga atoki Kigoma. Ninawaahidi kwamba kikosi kiko vizuri, ila tunakwenda kuwafunga goli hizi. Akaandika pale goli hizi, akaandika ataenda kuwafunga goli 3-0, alafu tukutane Jumatatu tufukue makaburi. Unafahamu kwamba ameweza kuwaahidi wapenzi wa soka na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa na ukakasi, kwa nini Haji Sunday Manara ameweza kufikia hatua hii ya kuweza kuongea makubwa mbele ya CEO wake bila kujali kwamba kuweza kupoteza nafasi yake, kwa sababu kuna hatihati ya Haji Sunday Manara kuweza kuachishwa kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na yeye pia ameweza kuifafanua hiyo kwa kusema kwamba huenda msimu ujao asiweze kuwepo ndani ya kikosi hicho kwa sababu ya haya ambayo yanatendeka, kwamba kuweza kuhujumiwa, kuweza kutendewa mabaya na kuweza kudhalilishwa, kusema kwamba yeye ana hujumu klabu ya Simba kwa kuweza kukutana na viongozi wa Young African kuelekea mchezo wa fainali. Sasa Haji Sunday Manara alisema kwamba Jumatatu baada ya mchezo huo ndio itakuwa siku ya kuweza kufukua yale yote ambayo wanasimba na wadau wa soka wanamuona kama ameweza kupagawa au akili zimemluka kuweza kuzungumza mambo makubwa sana ambayo akiweza kumshutumu CEO wa klabu ya Simba kwamba yeye na Mo ndio wanataka kuwa ndio wenye Simba, wamiliki wa Simba, huku akiweza kumwambia Haji Sunday Manara kwamba klabu ya Simba haikuhusu, Kwa hiyo ni kama vile anajipendekeza, na huku akiweza kudai kwamba alikuwa anafanya kazi na kuweza kupewa mshahara tofauti na kazi ambayo amekuwa akiweza kuifanya, kazi kubwa sana kuweza kuhamasisha mashabiki wa klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.